Zote za utekelezaji kuanzia ngazi za mitaa, sharika, majimbo na ofisi kuu. Hata taarifa ya mkutano mkuu huu wa 19 inatolewa kwa kufuata muundo wa utekelezaji wa vipaumbele tulivyojiwekea katika mpango husika. Kwa hiyo utaona taarifa namna inavyotolewa, inatolewa kwa kufuata vichwa vya vipaumbele. Uhusiano wetu na makanisa na mashirika na dayosisi nyingine. Dayosisi yetu imeendelea kuwa sehemu muhimu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na kushiriki shughuli zote za kikanisa na kutekeleza majukumu mbalimbali tuliyopewa na kanisa. Uhusiano na makanisa mengine, tumeendelea kuwa washiriki wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania na kutekeleza kazi za umoja, ikiwa ni pamoja na michango yote ya umoja huu katika ngazi ya mikoa na ngazi ya taifa. Urafiki wa kihistoria wa makanisa ya Marekani na Ujerumani, Marekani na Ulaya unaendelea katika ngazi ya shirika na ofisi kuu. Kwa upande wa sinodi ya Kusini Mashariki mwa Iowa ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Marekani, uhusiano ulipoa kwa muda kwa sababu ya mabadiliko ya uongozi katika ofisi kuu ya sinodi na ugonjwa wa Uviko 19 na pia mabadiliko ya uongozi kwa baadhi ya sharika kule Marekani. Hata hivyo, tunamshukuru Mungu kwamba kwa ngazi ya sharika zipo ambazo mahusiano yameanza kushika kasi na ziara za kutembeleana zimeshaanza katika sharika za Kinabare, Hedaru, Ngaeni, Same, Kisima, Kanisa Kuu na Ivuga. Kwa upande wa Ujerumani, mahusiano na kanisa la Mecklenburg bado ambalo ni sehemu ya kanisa la Ujerumani Kaskazini yanaendelea vizuri katika ngazi ya sharika na ofisi kuu. Safari za kutembeleana kwa ajili ya kuimarisha mahusiano zinaendelea kufanyika kwa pande zote mbili na miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa kama itakavyoonekana katika taarifa hii. Uhusiano na mashirika mengine. Empower Tanzania. Pamoja na Empower Tanzania pamoja na Global Health Ministry tumekuwa na uhusiano mzuri na mashirika haya mawili na kwa pamoja tumeweza kutekeleza baadhi ya miradi katika vituo vyetu vya huduma za afya hasa kule Mbeya. Compassion Tanzania. Uhusiano wa shirika hili unaendelea vizuri katika kutekeleza mradi wa kuwahudumia watoto wanaotoka katika familia maskini ili kuwawezesha kuwa watu wazima Wakristo kamili wanaojitosheleza, wenye kujua wajibu wao kwa familia, jamii na taifa. Mradi huu unatekelezwa katika sharika za Bonde la Ruvu, Muungano na Marwa pamoja na kanisa kuu. Mkate wa Dunia. Tumekuwa na uhusiano mzuri na shirika hili na tumeweza kushirikiana nao katika kutekeleza mradi mkubwa wa ukarabati wa hospitali yetu ya Gonja pamoja na kununua baadhi ya vifaa muhimu vya hospitali. Pamoja na changamoto kadhaa tulizokutana nazo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutekeleza mradi huo kwa ufanisi mkubwa kama itakavyoonekana katika taarifa hii. Uhusiano na dayosisi nyingine za KKKT. Dayosisi yetu imeendelea kuwa na uhusiano mzuri na dayosisi zote za KKKT na kushiriki katika matukio mbalimbali ya shida na furaha yanayozigusa dayosisi hizo. Tumekuwa na ushirikiano wa karibu na dayosisi mpya ya Mufindi ambao ni wenyeji wetu wa maeneo yaliyopo mashamba ya miti ya parachichi ya dayosisi yetu, mashamba ya miti na mashamba ya parachichi. Katika upekee wake kumekuwa na uhusiano wa kindugu wa dayosisi tatu, Mwanga, Pare na Karagwe. Uhusiano huu unaojulikana kama Butatu Trinity umekuwa wa baraka sana. Uhusiano huu umeweza kuunganisha wachungaji, watumishi wa ofisi kuu na washarika wetu kwa njia ya kutembeleana, kujifunza, kubadilishana uzoefu katika huduma, na kwa kuruhusiwa na halmashauri kuu za dayosisi hizi tumeweza kushirikiana katika ibada za kubariki na kuingiza kazini na kustaafisha watumishi hasa wachungaji. Pia tumeweza kubadilishana wachungaji kwa mikataba maalum. Sisi wa dayosisi ya Mpare tunaye mchungaji anayetoka dayosisi ya Karagwe ambaye anatumika pamoja nasi katika hospitali yetu ya Mgonja akiwa ndiye afisa tawala wa hospitali ya Mgonja. Kwa hakika Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wa mchungaji. Katika kipindi hiki ambacho amekaa nasi kuanzia Januari hapo Februari mpaka leo, maendeleo yaliyopo kwenye hospitali yetu ya Goja sio ya kawaida. Yale ambayo zile changamoto ambazo tulikuwa tunashughulika nazo na zinatushughulisha sisi viongozi karibu kila leo kwenda kule hospitali ya Goja, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tuna muda mrefu hatujaenda, tunaenda kuona tu kazi inayofanywa, na kwa hakika naomba tumpe afisa tawala maua yake ya kutosha kabisa. Kazi yake ni njema, na tukiridhiwa na halmashauri kuu tutaomba kwamba tuongeze mkataba wake, kwa sababu mkataba wake ulikuwa wa mwaka mmoja, lakini kwa kazi ambayo amefanya, tukiruhusiwa, tutaomba mkataba wake uendelee. Asante sana. Hali ya uchumi katika kipindi cha kupambana na janga la Uviko, hali ya uchumi katika dayosisi yetu ilikuwa hairidhishi. Pamoja na kwamba Tanzania hakukuwa na zuio la kuabudu, lakini masharti yaliyokuwa yamewekwa juu ya mikusanyiko ya watu yalipunguza sana mahudhurio katika ibada zetu za siku kwa siku. Washarika wengi waliogopa kuhudhuria kwenye ibada na hivyo kufanya mapato ya sharika kushuka sana na hata kushindwa kujiendesha, ikiwa ni pamoja na kushindwa kulipa watumishi posho zao. Mabadiliko ya kupanda tena kwa uchumi yameanza mwaka jana 2025. Changamoto za Uviko 19 ziliipelekea halmashauri kuu yenu ya dayosisi kufikiria njia inayoweza kusaidia kwa kiasi kulipa posho za watumishi. Ndipo halmashauri kuu ikaamua kuanzisha mfuko mpya unaoitwa mfuko wa watumishi wa dayosisi ya Mpanda, ambapo lengo lake ni kulipa posho za watumishi wote wa sharika pamoja na ofisi kuu kwa kuzingatia kiwango cha elimu na umri wa mtumishi wa kila mtumishi. Ufanisi wa mfuko huu utabainishwa vizuri katika taarifa hii. Maisha ya kiroho. Pamoja na changamoto ya Uviko 19, neno la Mungu limeendelea kushuhudiwa, kufundishwa, kuhubiriwa kwa ari kubwa kwa makundi yote na kwa ngazi zote, kuanzia ibada za jumuiya, za nyumba kwa nyumba, mitaa, sharika na majimbo. Kumekuwa na semina, mikutano ya Injili na makongamano kwa makundi ya watoto, vijana, wanaume, wanawake, na ofisi ya askofu imefanya ziara za kiutumishi na kiuinjilisti kwenye sharika kwa ajili ya kujengeana uwezo, kuimarishana kiroho na kuimarisha mifumo ya uendeshaji wa sharika.